Nanga, Nanga, Nanga. Njoo.
Eh?
Njoo mwana.
Vipi?
Vipi kwanza na wewe?
Safi. Safi.
Safi.
Eh.
Ujue bwana, si tunaweza tukawa tuko safi, lakini kwa binadamu anavyoamka na nini lazima ajulie na majirani zake na nini, je, wazima?
Eh. Ndio. Ndio.
Umeona?
Mm.
Ehe. Na kukaa hivi wewe ukiangalia hivi hivi wewe Kevo unamuelewa Kevo?
Kwenye nafasi ipi sasa unazungumza? Eh.
Yaani nafasi tu ya kawaida kuanzia mwanzo alivyokuwa anaishi, mienendo yake, sasa hivi anavyoishi.
Mm.
Yaani kabisa wewe ukipiga window akili yako unapata kitu. Si unaona kabisa hapo kuna tatizo.
Wewe unamuelewa umuelewi?
Mimi simuelewi.
Hiyo ndo nzuri. Yaani katika maisha unatakiwa watu wasikuelewe, na ukiona umuelewi mtu huyu anaenda kufanikiwa.
Afanikiwe na nini bwana wewe, vitu vingine uwage unafikiria.
Sikiliza, wataalamu wa mambo wanasema ukiona kitu chochote unakifuatilia hakieleweki, basi hicho kitu ndio kiko sawa. Na katika maisha unatakiwa watu wasielewe. Yaani hata wewe, yaani mtu asijue unafanya shughuli gani. Yaani kuna muda akiona hivi kama unafanya kazi kwa Wahindi, kuna
Yaani nilichogundua wewe huwezi kuangalia kitu hivi kwa jicho la tatu. Yaani wewe vitu vyako unafanya hivi unakuwa unaviangalia juu juu. Afu hiyo haitakiwi.
Jicho la tatu ambalo unakuwa una
Yaani angalia kabisa hiki kitu unaona kabisa hiki kina madhara, hichi kina faida, hiki hapa cha kawaida.
wewe unavyomuona Kevo, unavyomuona kuna nini
Mimi namuona kabisa Kevo kalogwa. Yaani kalogwa kabisa yule, inabidi apambaniwe. Tukimwahi yule anapona.
ambayo tunatakiwa tumpambane vipi?
Sasa kwani wanaologwa wanapambaniwa vipi? We Kevo mwanangu, angalia Kevo yule pale alikuwa tozi, alikuwa bisho. Alafu sasa hivi maisha anayoishi, maisha fulani ya kawaida. Ukiangalia nini? Si yule mchumba. Yaani haiwezekani wewe utoke kule kote ili yaani hata kama
Kumbe wewe mshirikina eh? Ala kuuliza wewe mshirikina eh?
mbona yule mwanamke anamloga ndo no.
Wewe mshirikina nakuuliza eh?
Nisikilize basi, unakuta hela mchizi zile alizokuwa anafanya mambo yake ya utozi na nini. Wewe unaona kipindi anakaa mwenyewe bwana, muone alikuwa Mnyamwezi.
Ndio nakwambia wewe mshirikina, wewe mshirikina.
Sasa hivi hata gwalagwala hatoi.
Nakuuliza wewe mshirikina.
Ani Nanga unaniuzigi hapo.
Bwana nisikilize kitu kimoja. Unasikia? Maisha ya mahusiano yako tofauti na usela. Yaani Kevo kipindi ambacho anatoa 5,000, 10,000, anachangia kijiwe 30,000, 40,000.
Pale akae juu sasa hivi anapita tu sha sha
Nisikilize. Lazima sio sasa anakaaje tayari mtu ana familia? Maskani kwa watu ambao hawana familia.
Nanga.
Wewe nisikilize, yule tayari muda mrefu anatumia kukaa na familia yake, kujenga familia yake, hawezi kushinda na sisi maskani na bishane mpira, ana vitu vingi vya kufanya.
Yaani umeona mwanamke akikushika akili kuna vitu unakuwa unasahau.
Ehe. Sio mbaya, sio mbaya kama mkewe kamshika akili, kamshika akili sio kumloga.
Kamloga.
Yani nisikilize, wewe usiende mbali kwenye kumloga. Yule kama kamshika akili mumewe, jambo zuri, ili mradi wafanye vitu vya msingi. Wewe unang'ang'ania kitu gani hapo? Na ndo maana kuna muda uje umsikilize Sheikh Walidi. Sheikh Walidi ana darasa lake, kuna kipindi alizungumza kwamba mwanaume unapaswa uwe mjinga kwa mkeo, kwa sababu ukiamua kuleta
Wewe unakuwaje mjinga bwana Nanga na wewe?
hivyo, unajua mwanamke ana visirani kweli kweli, na ili visirani vyake uvizoee inachukua takriban miaka 20 na ngapi, karibuni miaka 21. Yaani katika hiyo miaka 21 kila mwaka yeye anatoa kisirani kimoja ambacho ukijui.
Afu bana bana.
Ndio maana nakwambiaje, Kevo very standard. Amebadilisha mfumo wake, sio kawaida, yuko sawa.
Kumbe unaona kawaida.
Amebadilisha mfumo wake wa maisha kwa sababu sasa hivi yuko kwenye ndoa. Hawezi kuishi vile vile, lazima abadilike.
Kwenye ndoa ndo mtu eti uache kupendeza. Unajikuta
Sio uache kupendeza. Wewe ulivyokuwa unamuona mwanzo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi anaenda kama mtu mwenye familia, sio yule mtu wa danki danki no position, kavaa kisuruali cha kubana. Sasa hivi anapigiwa pasi shati, anavaa suruali ya kitambaa, anavaa kiatu cha kufuta. Wewe Kevo kawa smart namna ile. Kevo ananyoa jicholicholi.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda anavyojichola chola vile.
Mimi nakwambiaje?
Mimi nakwambia inatakiwa sio uchawi, inatakiwa tukae tumshukuru yule dada.
Uchawi upo afu wewe uoni.
Serious. Yule dada kampambania jamaa.
Sema bwana wewe kama una moyo na mwenzio wala hutaki mazuri kwake.
Yaani sina moyo vipi?
Yaani wewe unaonekana wewe hujali kuhusu washikaji.
Swala sio kujali.
Ndio nilichogundua kutoka kwako. Kwa sababu kama unaona kabisa muuni kabadilika, kuna vitu asapoti wana, yeye yupo anajikuta
Sio kusapoti. Sasa hivi majukumu yanambana, yuko bize na majukumu, ana familia. Kevo sasa hivi akitoka kazini lazima awai familia yake, akae na mkewe, wazungumze, waangalie kitoto chao kinazungumza. Mtu ana mtoto yule, wewe unategemea kesho na kesho kutwa yule mtoto wake anakuwa nani? Aje kukaa maskani na wewe? Maskani akipata muda atakuja. Lakini sio wewe ulazimishi eti mtu akakae akapiga story maskani lakati ana vitu vingi vya kufanya. Mimi Kevo nampa eko. Yaani nampa eko na kiukweli kabisa wa kushukuriwa ni yule binti. Mimi sikutegemea kama Kevo anaweza kuwa smart namna ile. Kevo yuko smart, safi kabisa. Wewe unakuja kusema eti rafiki yangu kalogwa logwe na nani? Wewe unaendekeza ushirikina. Yaani wewe unaendekeza ushirikina.
wewe mwanangu wewe.
Alafu sio jambo zuri. Sio jambo zuri hata kidogo.
Yaani da. Yaani washikaji tushapoteza wawili.
Sijakuelewa.
Inawezekana wewe mwenyewe ushalogwa.
Mimi nimelogwa kwa nini?
Yaani wewe mwenyewe umelogwa.
Kwa nini?
Yaani umepumbazwa akili, unakuwa unaona kama ile mazingaombo shuleni, unakuwa unaona kiini macho. Kwamba yaani wewe jambo ambalo sio sahihi, wewe unaliona lipo sahihi.
Kwa yaani mimi si hapo kwa nini sio sahihi? Kwa sababu hakupi wewe hela sasa hivi.
Wewe si unaona mambo kibao anayafanya mchizi, anajitenga nini?
Wewe fanya mitikasi. Fanya mitikasi. Zamani alikuwa na role na wewe kwa sababu ana mke, sasa hivi yuko na mkewe, wewe fanya mishe.
Haya. Haya. Wewe kama unabisha ule pale sio mambo ya uchawi.
Haya Kevo kalogwa, tunataka tufanyeje?
Hapa tumtafute mtaalamu
Chizi
au tuongee naye, bwana wewe tafuta dawa ujirekebishe na nini.
wewe. We chizi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe ukiendekeza imani hiyo utafanikiwa. Yaani hiyo imani ukiendekeza hautafanikiwa. Kabisa nakwambia, hautafanikiwa.
Kwa namna gani?
Kwa sababu wewe imani uliokuwa nayo ni ya kimaskini. Na labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Basi hapa sina, ningekuwa na hela ningekupa ukanywa hata supu. Sijui unanielewa? Yaani wewe kama unaweza kumuona Kevo kalogwa, wewe ndo hauko sawa. Kwa umri uliokuwa nao sio wa kutetea maskani, kwa umri wa kuwa nao sio wa kula nyumbani, kwa umri wa kuwa nao sio wa kubishana na dada zako kwenye sahani. Wewe hapo unatakiwa ukapange, uwe na maisha yako, uhudumie familia yako, uanzishe mji wako. Pumbavu wewe ulikokalia Kevo kalogwa kalogwa.
Kwao wewe unachukulia poa hiyo eh?
Wewe tafuta chumba utengeneze maisha yako.